Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, mambo yanazidi kuwa moto moto sana, moto sana, moto sana. Sasa bwana, tunapomzungumzia Harmonize tunamzungumzia Jeshi. Jeshi bwana, kuna vitu amekuwa akivifanya hivi ambavyo vimekuwa ni vitu amazing sana, uwezo kufikiria kama mtu wa kawaida anaweza akaweza kuvifanya, tofauti na kwa Jeshi ama Harmonize. Harmonize amekuwa ni babu kubwa sana katika pande hizi za Afrika. E bwana, kilichotokea Harmonize aliwekea na design fulani hivi, ubabi fulani hivi na Khaligraph yao. Khaligraph ni msanii mmoja hivi kutoka pande za Kenya. Sasa huu ni msanii rapper wa masuala ya rap music, umeona, ni maarufu sana nchini Kenya na Afrika pia, ni Tanzania, especially kwa East Africa. Kilichotokea ni kwamba walikiana kama ya game fulani hivi, kwa sababu Harmonize amekuwa akipata umaarufu mkubwa. Sasa wakawa wamewekeana kama game fulani hivi kwamba okay, haina shida basi. Khaligraph alikubali ushindani kwamba ya Harmonize umeweza kunizidi kwenye masuala ya game ya music kwa Africa. It's okay. By the way, sasa tuingie katika masuala ya bao, mchezo wa kawaida huu. Aha, nafikiri wengi tunaofahamu mchezo wa bao. Tuone kama unaweza pia ukanishinda basi, kwa sababu mimi niko vizuri sana kwenye mchezo wa bao. So tuone hii game katika game ya kawaida mambo yanakuwaje. Sasa kilichotokea ni kama jinsi hapo unavyoona hiyo game bwana, ilipigwa sana, ilipigwa karibia masaa 4 walikuwa wakicheza hilo bao, umeona, ili kujaribu kuona nani anakuwa mkali katika maisha ya kawaida, pia katika pande za michezo fulani hivi kama hivyo unavyoona hapo. So ilikuwa ni ushindani mzuri fulani hivi ambao ulifanyika pande za maeneo ya kwa Harmonize. Sasa ilikuwa ni game nzuri, kilichotokea ni hicho na kitu ambacho kilichotokea cha kushangaza ni kwamba Harmonize aliweza pia kumkalisha Khaligraph kwenye bao hilo, ambapo ilikuwa ni kituko ama ikitokea ni kitu cha ajabu sana. Mwanzoni ilionekana Khaligraph kuweza kumkalisha Harmonize, lakini the end of the day mambo yakawa yamechange, bao likawa limegeuka kwa upande wa Khaligraph. Harmonize akaonekana kutoka kwa mshindi tena kwenye bao. So mtu mzima Harmonize akawa amemkalisha Khaligraph pande zote, yes, kwenye swala la muziki na kwenye swala la bao pia. Aha, huyu rapa ni rapa mzuri sana, tunamkubali sana, tunamwelewa hapa Tanzania na kubarika sana kutoka pande za Kenya, oh, Khaligraph. Yeah, so ilikuwa ni issue fulani hivi nzuri amazing ambayo ilifanyika pia ni kwa ajili ya masuala ya kuongeza zaidi friendship. Kwa hiyo tunakubaliana na hicho alichokifanya ni jambo zuri sana. So big up sana kwa Khaligraph, big up sana kwa Harmonize.